Mimi sasa official mimi chawa mama. Safi. Mimi chawa mama.
Umemtoka Ruto.
Ah, sijamtoka Ruto, mimi chawa rais, lakini sasa chawa mama.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. CASSYPOOL unamjua, unamsikia, ni influencer kutoka nchini Kenya ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika ya Mashariki kutokana na nyendo zake za kuigiza na vile vile kufanya influencing ya bidhaa tofauti tofauti na kampuni tofauti tofauti Afrika ya Mashariki. Sasa kuna video moja ya influencer huyu ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii akimsifia Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wa nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema kuwa yeye sasa ni wazi ni chawa wa Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo ni video ambayo nimekuwekea kwenye mitandao ya kijamii ndiyo angalau upate kuona hali halisi ama usikize kile ambacho CASSYPOOL ambaye ni influencer mwenye sifa kedekede ya Afrika Mashariki alichokuwa akikisema na washikaji wake.
Mimi sasa official mimi chawa mama. Safi. Mimi chawa mama.
Umemtoka Ruto.
Ah, sijamtoka Ruto, mimi chawa rais, lakini sasa chawa mama. Alafu unajua Mondi G, Madini. Mama anajali wasanii. Wewe unaona vile mama ameweka wasanii vizuri.
Kweli.
Tumpe hongera tu ama aje mwanangu.
Kabisa.
Mama Suluhu kajali wasanii. Kwa kujali wasanii ndo nimeamua, nimesema maproducer wanampenda mama.
Juzi alienda kupika.
Producer mkubwa huyu, eh?
Juzi alienda kupika kwa Wema Sepetu.
Ha? Mama kapika.
Mama huyo
Kafanya wanawake wetu siku hizi wanapika. Wanawake wanapika ndugu yangu. So ya muhimu cha muhimu Madini. Sasa hii tunataka kufanya kazi between Tanzania na Kenya. Nyinyi ndio wasanii wakubwa hapa Kenya. Wala wasanii wengine walifanya zile hawa na peke yake.
Yaani sisi ndo wasanii peke yake, si eti wasanii wakubwa. Sisi ndo wasanii peke yake. Kabisa kabisa.
Madini producer. Producer mkubwa huyu.
Kabisa.
Huyo pa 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 inaingia. Nyinyi ndio wasanii ambao mnawakilisha, msikia hata nini lugha yenye mnaongea, nini collab ambazo ziko pale Tanzania na Kenya, nyinyi ndio mmetambulika. Achana hizi zingine. So yote tano tena tunasema hivi. Mama Suluhu tunakupenda sana. Msanii Madini ni msanii mkubwa, anakutambua, anasema ehe.
Mama tunakupenda kweli. Tunakupenda kweli mama.
Aha, na Mondi G pia sema, ambia mama kitu.
Mama, sisi tunakupenda sana, mimi niko huku na kuwakilisha.
Ha, huyu wewe huyu wa Tanzania huyu. Huyu wa Tanzania mwanangu.
Mama siku zote mama.
Eh? Mama siku zote, mama siku zote.
Mama siku zote mama.
Alafu unajua kuna mdogo wangu, mtoto mdogo mwenye hela mingi, Chief Godlove anawakaribisha Mbeya, anafanya homecoming yake ambapo mimi nitakuwa.
Yule dogo ana hela yule.
Ana hela.
Sina tarehe 20.
Hela inachemsha githeri mwanangu. Hela inachemsha marago ndugu yangu.
Sina tarehe 20.
Tarehe 20 pale Mbeya, Mondi G mimi nakukaribisha.
Takuwepo kwa sababu sio tarehe nitakuwa da.
Karibukia. Na nataka urudi Kenya akubukie business class kwa sababu ule kijana ana hela mingi, vile wewe una hela mingi.
Ya sawa. Safi safi.
Yule ana hela mingi. Anasema good Chief Godlove.
Good.
Godlove ama good luck.
Chief God love.
Good luck.
Mbona hujaongea kitu hapo na neema shughuli?
Chief mwenyewe. Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo mwenye hela nyingi.
Alafu mwenye hela nyingi.
Mtoto mwa
Chief Godlove.
Tukutane Mbeya, tutakuwa pale na msanii mkubwa Kenya Madini, Mondi G atakuwa anawakilisha, big producer number 1 ambaye anafanya na tajiri huyo anaitwa tajiri mfupi.
Yes. Kabisa. Kabisa pale mbele.
Tajiri mfupi. Tajiri mfupi. Mwenye.
Hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Michael Were Muhusia, Fazul Halid, Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.